Kitu ambacho ninakuomba tu, omba msamaha. Wacha mambo ya kusema alikula alikula alikula, achana nayo. Omba msamaha, jitokeze, omba msamaha na kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Sababu mwimbaji si malaika, ni mwanadamu. Na kama mwanadamu huwezi ukasema ya kwamba wakati fulani kwa sababu hakuenda Bungoma, sasa hata kuja Kakamega, sasa hata kuja Kisumu ama hata kuja Mombasa, hata kuja na atafanya kazi ya Mungu. Lingana na mimi ni jambo mbaya sana ndugu yangu amefanya. Naweza sema ni jambo mbaya sana tena linaumiza. Kumtaja kwamba ni tapeli na kumfungia kwamba asiweze kupewa nafasi ya kuhudumu. Wakati tumemuona Kenya akihudumu mikutano mingi sana. Mama Rose amehudumu mikutano mingi sana. Hata waimbaji ambao wanatoka chini, sisi wengi kuna mambo mengi tunajifunza kutokana na huyo mama. So hatuwezi tukaanza kuchaji mtu, na hata kama yeye alikuwa na kuna jambo alikuwa anajua na alikuwa anajua ya kwamba huyu mama labda hatafika ama anakula fare, mbona aliruhusu? Yeye ndiye alikuwa na waorganize, yeye ndiye alikuwa anawakutanisha, mbona hakukataza mapema before amtumie pesa? So kitu ambacho alifanya hiyo ni makosa, na kama mchungaji mimi naweza ambia yeye ya kwamba ingia, tafuta kitu inaitwa msamaha. Msamaha ni jambo la maana sana, linaweza kupitisha mahali pagumu. Jambo la kwanza nishukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Si ya kwamba ninamchukia ama nina kinyongo na mwimbaji yoyote, hapana. Lakini kama mchungaji, mahali ambapo panaitwa madhabahu inafaa kuwa na heshima. Heshima ya madhabahu inafaa ibaki heshima, kwa sababu Rose Muhando ni mtumishi wa Mungu, Ali Mukhwana ni mtumishi wa Mungu, wachungaji waliompa nafasi hii ya kuzungumza maneno haya ni watumishi wa Mungu. Wakati unaanza kuongea ama unaona ndugu anaanza kuongelea ndugu mwingine ambaye hayuko, hata kama ni jambo nzuri ama ni mbaya, ifai sana mambo kama haya kuanikana mbele ya watu. Wangemkataza, wamwambie wache hii issue iwe ya kutafuta. Kama Mama Rose alianza kuimba kitambo, kwa hivyo angetumia ni kumuongelesha hata kwenye simu na ajue shida yake. Baada ya kujua shida yake, mama huyu wakati alirudisha pesa, basi angeambia hawa kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, mama huyu hatutakuwa pamoja naye, lakini mkutano mwingine ikiandaliwa hatakuwa. So watu wengine hawangeona hiyo picha. Kwa hivyo wachungaji walifanya makosa kuruhusu hiyo usemi iendelee katika madhabahu. Yes.
Wakati Ali Mukhwana alikuwa anaongea mambo katika madhabahu, alikuwa ashapata ujumbe kwamba Mama Rose Muhando ni mgonjwa, akasema bado ni uongo na kuweza kusema Rose Muhando amekula fare na yeye ni mtapeli, amekula pesa za mikutano zaidi ya 400. Wewe kama mchungaji unachukuliaje?
Kulingana na jambo, kama mtu akikwambia mimi ni mgonjwa, yeye ndiye anajua jinsi alivyo. Mimi nikisema mimi ni mdhaifu sitafika mahali, mimi ndio najua udhaifu wangu jinsi ulivyo. Lakini sasa huwezi anza kuchaji ama kuhukumu ya kwamba si mgonjwa. Hiyo kuinsist ya kwamba si mgonjwa na ameambiwa ni mgonjwa, alifanya makosa na anaiweka hadharani tena, ni makosa kuweka hadharani. Kwa hivyo kitu ambacho naweza sema tu ndugu yangu alikosea. Alikosea hata kama kuna jambo lingine alikuwa amejua kwa Rose Muhando, hiyo jambo ya kuweka na kuinsist hiyo alifanya namna gani? Alikosea. Yeah.
Mama Rose Muhando ameweza kuja hadharani na kuomba msamaha. Na akaomba msamaha akasema kwamba amemwachilia Ali Mukhwana na akasema kwamba atabaki kuwa mtoto wake na atabaki kuwa ndugu yake katika muziki. Sasa hivi Ali Mukhwana hajaongea chochote. Wewe unamshauri nini? Ama unachukuliaje kimya chake Ali Mukhwana?
Kulingana na Mama Rose, kwanza nimshukuru kwa sababu kama mama alifika kiwango cha kuvunjika na amejielezea na hawakumuelewa, na mpaka akafika mahali pa kuomba msamaha na akasema amemwachilia ndugu huyu ama amemsamehe ndugu huyu. Huyu brother Ali, inafaa ujitokeze tena kwa haraka, sio hata mambo ya kuanza kusema nini ama huyu mama ni wa nchi nyingine. Tusikosee na nchi yetu heshima. Sisi ni Wakenya, Wakenya ni watu wa amani. Na tukiwa watu wa amani, wacha tuonyeshe mataifa mengine ya kwamba sisi ni watu wa amani. Na kuonyesha amani, ingia kwa mtandao, omba mama huyu msamaha, ama tafuta njia vile mnaweza ongea, na baada ya kuongea ililete kwa mtandao, kwa sababu liko kwa mtandao, ionekane ya kwamba mumeombana msamaha. Sisi waimbaji wengine ambao tunatoka chini tukisonga tukikuja, angalau tutapata heshima, na heshima hii tutapata kupitia kwa nyinyi ambao angalau mko mbele yetu, mnaotuonyesha nini kama waimbaji. So Ingia vile mama huyu amevunjika akaomba msamaha, na wewe pia omba msamaha. Baada ya kuomba msamaha, kila kitu kitakuwa sawa. Tusafishe hii kwa sababu hii ndio ofisi yetu ya waimbaji. Yes, tusafishe. Kulingana na mimi ni jambo mbaya sana ndugu yangu amefanya. Naweza sema ni jambo mbaya sana tena linaumiza. Kumtaja kwamba ni tapeli na kumfungia kwamba asiweze kupewa nafasi ya kuhudumu. Wakati tumemuona Kenya akihudumu mikutano mingi sana. Mama Rose amehudumu mikutano mingi sana. Hata waimbaji ambao wanatoka chini, sisi wengi kuna mambo mengi tunajifunza kutokana na huyo mama. So hatuwezi tukaanza kuchaji mtu, na hata kama yeye alikuwa na kuna jambo alikuwa anajua na alikuwa anajua ya kwamba huyu mama labda hatafika ama anakula fare, mbona aliruhusu? Yeye ndiye alikuwa na waorganize, yeye ndiye alikuwa anawakutanisha, mbona hakukataza mapema before amtumie pesa? So kitu ambacho alifanya hiyo ni makosa, na kama mchungaji mimi naweza ambia yeye ya kwamba ingia, tafuta kitu inaitwa msamaha. Msamaha ni jambo la maana sana, linaweza kupitisha mahali pagumu. Ajui kesho utakuwa wapi. Hata kama unaweza jiona huko juu, lakini kwa sababu ya kutoomba msamaha unaweza pata kwamba hiyo kitu kikushushe heshima yako, na itakani heshima yako ishushike. Natakana uendelee kupanda na kupanda, ndio wengine ambao wako chini yako tusonge, tukisonga itakuwa ya baraka. Kitu ambacho ninakuomba tu, omba msamaha, wacha mambo ya kusema alikula alikula alikula, achana nayo. Omba msamaha, jitokeze, omba msamaha na kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Kulingana na wale wachungaji, usichaji mtu kwa sababu ya makosa moja. Sijawahi sikia mahali pengine ya kwamba Rose Muhando amealikwa na akakosa kwenda. Kama waimbaji ni wanadamu, mwimbaji ni mwanadamu. Hata mimi ni mwimbaji, mimi ni mwanadamu. Unaweza nitaka siku fulani na labda kutokee dharura ingine ambayo itanifanya nisifike. Sababu mwimbaji si malaika, ni mwanadamu. Na kama mwanadamu huwezi ukasema ya kwamba wakati fulani kwa sababu wao kwenda Bungoma, sasa hata kuja Kakamega, sasa hata kuja Kisumu ama hata kuja Mombasa, hata kuja na atafanya kazi ya Mungu. Wacha tumjaribu mama huyu kwa sababu ameonyesha ile utiivu, akaomba mpaka na msamaha. Kuomba msamaha ina maana gani? Kama Yesu mwenyewe anatuambia tuombe kwa maombi yake ambayo anafundisha, anasema tusamee dhambi zetu kama tunavyowasamee wale waliotukosea. So kama wewe huwezi samehe, wewe ni nani? Na wewe pia kuna siku utakosea na hautasamehewa. Kwa hivyo wacha Mungu atusaidie. Na ndugu yangu, rudi omba msamaha. Na Rose vile amevunjika, wacha pia wewe onyesha hiyo, jitokeze. Shida ambayo uko nayo inafanya sasa Wakenya na watu wengine wanakuangalia, wanakuona kidogo kuna giza, ni ile hujajitokeza na kusema jambo. Sema jambo, na jambo ambalo tunaomba sana ama tunatarajia kwako ni useme nisamehe mama. Yeah.
Asante, natumai Ali Mukhwana atapata ujumbe wako kwake, na ningependa uambie mtazamaji wetu anakupata wapi.
Yes. Nashukuru Mungu. Ukinitafuta mimi, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni mchungaji wa kanisa la Bible Community Church Kenya. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo ukitaka kunipata nyimbo ama upate mahubiri, search Pastor Joab wa Kenya. YouTube utanipata Pastor Joab wa Kenya. Nyimbo zangu utazipata ziko pale, nyimbo nyingi, na ninashukuru Mungu bado tunaendelea, na hata hivi karibuni Disemba hii pia kuna ile ambayo ninaenda kuiachilia. Inaenda kuiachilia, iko jikoni na kila kitu inatengenezwa, na ninajua kwamba itakuwa ya baraka sana. Ukiingia Facebook ni Job Anyembe. Ukiingia TikTok bado ni Pastor Joab wa Kenya, na Mungu atakubariki sana. Please ukiingia YouTube subscribe, like, comment, share. Nitashukuru sana.
Asante. Tumeshukuru sana. Mungu akubariki. Tupatane wakati ujao.